Dennis mwanangu.
Ndio mama.
Kuna jambo nimekuta hapa nataka tuongee. Unaelewa baba? Kuhusu mke wako na mtoto, sawa? Mimi huyu mke wako sitaki nimuone hapa. Naomba umwandikie talaka aondoke kwao. Sijui tumeelewana? Nafedheheka mimi. Wewe unajisikiaje? Mwanangu wewe ndo mwenye matatizo. Afu bado ile tatizo bado unalikumbatia. Wewe unajisikiaje?
Hapana mama, ni swala ambalo liliwezekana. Lakini inahitajika uvumilivu.
Sio uvumilivu huo. Mimi nachohitaji aondoke nyumbani kwao. Napita mitaani kwa kila mtu ananinyeshea vidole. Kweli? Yule ndo mkwewe. Kweli? Sasa nisikia nikwambie. Sitaki kusikia nini wala nini. Nachohitaji unitekeleze niliyoyaongea mimi. Kama mimi mama yako.
Mama Tausi.
Be.
Nafikiri maana kikao hiki ni kutaka kumkabidhi Tausi kwa mume wake. Mimi na maneno mawili tu ya kuzungumza. La kwanza niende kwa Tausi. Tausi mwanangu.
Abe baba.
Nafikiri kuna changamoto nyingi umepitia katika ndoa yako. Si ndio hivyo mama?
Ndio baba.
Kwa yale yote yaliyotokea, mimi naomba uyasahau. Sawa? Yaani unaanza ukurasa mpya. Si ndio hivyo mwanangu? Utakapokwenda kwenye ndoa yako, tulia. Kwako nimemaliza. Wewe kijana.
Na mzee wangu.
Nakuita wewe kijana kwa sababu majina yako bwana yanachanganya. Sijui Kibonye, sijui nani. Tafuta jina zuri ya kujiita.
Mimi naitwa Mr. Kibonye.
Mr. Kibonye. Basi naomba nikwambie hivi. Kuanzia sasa na ukabidhi mwanangu. Sawa? Nenda kaishi naye kwa upendo. Mpende kama anavyompenda mimi. Sawa?
Sawa.
Muonekano wako. Muonekano mimi sijaupenda kabisa huu.
Na mimi nakuahidi mzee wangu nitabadilika.
Kwa utakapokuja huku ikikupendeza niletee hata kiatu, kasuti kidogo. Na mimi kivaa nionekane kweli huko katoka upande mmoja kaenda upande mwingine.
Sawa mzee wangu, usijali kuhusu hilo.
Basi ishara. Nawatakia safari njema. Mama Tausi. Jazia jazia nyama hapo.
Mimi nirudie pale pale aliposemea Baba Tausi. Kijana, mimi nakukabidhi binti yangu au binti yetu. Ila niseme kwa upande wangu. Huyu binti yangu ninayempenda na mjali. Kwa sitaki kesho na kesho kutwa umeondoka naye, umefika naye mjini, amerudi hapa na makovu, ameumia, ana kidonda. Sitaki. Tumeelewana vizuri? Ukampende muishi kwa amani. Tumeelewana? Alafu kingine, hizo nywele zako hizo mimi sizihitaji. Nataka ukienda kwa ukirudi hapa, nywele hizo umezinyoa. Kwa sababu nywele, wewe nywele, mwanamke nywele. Hajulikani mwanamke nani, nyote mmesuka. Umeelewa vizuri? Alafu Tausi mwanangu, huyu mwenzio unaondoka naye, mkaishi kwa amani. Huyu ni mzima, ana tatizo lolote. Kwa nataka utulivu uwepo. Tumeelewana? Ukatulie. Yangu ni hayo tu.
Sawa mama. Kuhusu hilo mimi nitabadilika na waahidi nitabadilika.
Sawa.
Naona mwanangu Tausi umetuandalia chakula.
Na dua tayari. Namchelewa.
Nikafikiri utakuwa umesahau. Kumbe bado nakumbuka mapishi ya huku.
Naanzaje kusahau wakati huku ndo ulipokulia? Na wewe mwenyewe ndo unifundisha.
Batausi na wewe bado ungekamata yule kuku ukamchinja asubuhi yote hii.
Wakati wa kuondoka tamchinjia kuku, sungura na njiwa.
Njiwa wangu sitaki. Sitaki kumaliza njiwa wangu. Kuku tu si anatosha. Nataka nenepe hapa hapa.
Kwa hata kuku wangu na njiwa wangu ndio achinjwe tu.
Haya bana. Penda mjini umenawili.
Hamna mama, kawaida. Hamna utofauti sana kule na huku. Hivi hivi tu.
Ah, sawa.